Serikali imefanya kazi mbaya jana pale mahali inaitwa Othaya. Let's say like this. I think we have freedom of association and freedom of worship. I felt so bad wakati niliona watu tear gases zinarushwa kwa kanisa simply because the person who is in that church ameenda kuenda ku worship hapo, ati pengine what's wrong with some people? How can you throw tear gases to a church where innocent kids are worshiping? Eh? We cannot do that in this century. It's very unfortunate. And if it could have been in other developed countries, the Minister for Interior, the Inspector General, and all of the leadership of police in Central Province, they could have been sent packing. They could have been sacked by today morning. Hii maneno ya kutuambia ati wanachunguza wanafanya nini, hiyo ni vitu hatuwezi kukubali. You put yourself in the shoes of Honorable Rigathi Gachagua. Mahali umeenda kuomba watu wakuja hapo waanze kutupa matear gas ndani ya kanisa. I remember wakati William Ruto alikuwa deputy president alienda Murang'a. It was done to him the same. The same was thrown kwa ile kanisa pale Maragua, sijui ni Maragua. Wakati tear gas zilitupwa zikaingia ndani ya kanisa and people were asking why. The same people who are relative now, they were asking that time why. Why are they doing the same to what was done to them that time? Wacha watu wakuwe na heshima na watu wengine. Freedom of association wache ikuwe, freedom of speech wache ikuwe. Na unajua watu wengine wanafikiria ati pengine me am maybe very different. Maneno hata kuenda kutusi watu kusema nini, hiyo huwezi kupata upate kura tu kwa sababu unajua kutusi sana. Wacha tukue na watu wanaongea tu, unasema unataka kura zako. Si kama hii niliona juzi hapa, a parent came here. A parent came here anatoka tukampea 22,500. Mimi simjui. Because sisi hapa tukianza kupeana pesa ya CDF, hatuulizi mtu wewe ni kabila gani. Hatuulizi huo ulipigia nani kura. Hatuulizi huo umetoka pande gani. We don't. So wakati mzazi amekuja hapa, akakuja akachukua cheki ya hata nyinyi mlikuwa hapa chini, I think those people who were here. I gave that parent, akapewa cheki ya 22,500. So Saida amerudi na hiyo cheki ya kuja akaniambia mtoto yake amepelekwa Tenges. Atataka amtoe Tenges nimuombee nafasi Nakuru West Primary. So ni secondary. Mimi nikamuuliza nikamwambia, "What's wrong with you? We cannot allow upate pesa utoe mtoto boarding amepita umlete hapa West, Nakuru West." Nikamwambia hii haiwezekani bwana. Wewe enda tafuta pesa upeleke mtoto yako. Akasema hapana, sina, nilikuwa nataka nikuje ukuje kunipatia. Nikamuuliza nikamwambia hapana, hii haiwezi. Wewe nikamuuliza unatoka wapi? Akasema anatoka Kapkures. Wewe unaitwa nani? Wewe ni kabila gani? Akasema ni Mkalenjin. I said you people, you don't even vote for me, but I didn't say that yeah, kwa sababu unapigia kura akose kupata ile 22,500. Yaani pesa yangu ya mfuko. Mimi ndio naweza taka ile mtu unapea. You cannot come here uanze kuniambia ati nipe pesa. And I don't know why some Kalenjin is very so bad. Nikisema ukweli ni ukweli. Si hata president alienda huku kwa Kalonzo. Akaenda akasema ati watu nyinyi hamnipigii kura lakini nitawatengenezea mabarabara. What was the difference between me and him? Alafu wakale fulani, not all of them have Kalenjin who fought for me. Who said they don't vote for me? Unaona wakaenda wakakata ile clip. Mahali amesema amepata 22,000 ya wasemi. Unaona? Hata iko hapa, I will play it for you. Mahali nasema nimempea 22,000 hawasemi. Mahali nimesema ati wewe ni kabila gani wanauliza. Na hii kabila hata nisijasema ati kwa sababu wewe ni Mkalenjin upate pesa. Alikuwa amepata pesa. So kama alikuwa amepata pesa, hii maneno ya wajinga fulani wanakimbia huko wanasema ati Arama ni mkabila ameuliza Wakalenjin wasema. And any case, wacha niwaambie leo. Sheria inakubali sisi kama tukipeana in regions. Mimi ni naweza sema region ya pale Kapkures na nini, hiyo inatakana ipewe pesa fulani mahali fulani kulingana na population ya watu. So nikiuliza wewe ni kabila gani, sijakuuliza ni kabila gani ati kwa sababu ukose kupata. Kama ile mzazi angekuwa amekosa kupata ile 22,500 is when you can say mheshimiwa alidiscriminate against one parent. But this parent amepata 22,500. Yeye anataka nimpe pesa yangu. Na zaidi nikamuuliza nikamwambia Wacha hata ungeniona kando, si hapa kwa hii watu. How many Kalenjins have I assisted? There are too many. Wakati wanakuja hapa, me I don't even care where they voted, but kupata pesa, if you look, I want you to go through this list muone kama hakuna Wakalenjin. So ile mtu anasema ati ameenda kusema ati ameandika barua ati nilisema nini, hiyo ni vitu ya upuzi, hii hatutaki. Hiyo watu ndio wako na ukabila. Kama uko na ukabila, wewe upeleka ukabila yako. Hii ni Nakuru County where everybody lives and it's our right to say where we are. So wao watu wanaweza kuleta maneno ya ukabila, wanasema nini? Kama saa hii tuseme, some people might say that the Arama is not supporting the government of the day. And maybe simply because I'm in Jubilee. You can imagine a situation where Riggy G ameenda kuomba kanisa, watu wameenda ametuma tear gas. Am I going to just keep quiet and I'm a leader? Why throw tear gas to a judge? Eh? Hiyo, those are some of the things you are asking. We are not against the government. Si sahi nimesupport serikali. Si nimesema maneno ya president yametuambia that is a positive thing he did. But the negative thing we must say no. The negative issues ile watu narrative wanaenda kusema huku ati Mheshimiwa Arama ameenda ati ameenda amepeana amesema wa Kalenjin. I didn't say, I said that Kalenjin man who is removing a child from a boarding to a day school, I cannot allow. What does that mean? That was positive, isn't it? Si ningemweleza nimwambie leta tukupe 6000 mtoto aenda hapa. Kumkataza hiyo ni ukabila. So I think wacha tuendelee namna hiyo, wacha tuendelee kusaidia hii nchi. I said William Ruto apatiwe nafasi. Alikuwa amesema kila mtu anasema scorecard. Wacha tuongoje yeye atupe scorecard. Wacha watu wasianze kumlaumu, tusianze kusema nini, lakini mahali makosa imefanyika lazima tuseme. And by the way, you don't need to be in the opposition as a member of parliament to point out mistakes which the government is doing. All members of parliament, we are supposed to oversight the government. So it doesn't matter where you are. So we want to see every member of parliament who saw what happened on Riggy G to come out and condemn so that we put the government on toes, ndio wasiende kufanya hiyo maneno kwa mwingine. Thank you so much. Unless you have any question. Unajua mimi, I don't like saying things I don't know. I just saw some people kwa social media saying that they will be here. We don't have united opposition. If I'm not there saying that they are coming, then I'm not part to it, isn't it? Yani I cannot be part of something which I don't know. I just saw what your DCP is saying, that united opposition is coming here. So far, my party leader or my presidential candidate, Honorable Matiang'i, has not told him that he's coming here. So I don't know. If they are coming, I don't know whether they are coming. But if they are coming, then I will only say that wacha wakuje wauze manifesto yao waende. We can't bar them from coming here. But so far, I'm not part and parcel of that 26 because I've not been consulted either as a Jubilee member of parliament or as a party. We are not aware. This gentleman here is from Jubilee. Is the chairman of Nakuru Town West chairman. And he said, I don't know whether he's aware. He's not. We have not been consulted. So wale watakuja, tutasema tu wakuje. We don't have a problem, but I'm not aware.
Kuna principals wanasema vile the president amesema watoto waende shule hata bila pesa, without anything, but some principals wanalalamika kwamba wanakuwa auctioned juu hakuna pesa. Maybe how should the government address that?
Sasa walikuwa auction kama wamefanya nini? How did you get the new students?
Wako na madeni.
You get new students and before you even start feeding them, you start getting auction. Let the principles. This is what the president said. The president said that have disbursed 43 billion. Ama hakusema? He said we have disbursed 43 billion to schools. That's what the president said. So what the president is saying, continue spending the 43 billion in the one which have been sent to you as parents make arrangements to pay. That's what I started by saying. The president has not abolished issues of fees. The president has already said that we have sent 43 billion. Continue using the 43 billion me, as the government or as the parents, like CDF. We received money just yesterday. We are going to give the balance. So what will the problem if the students are admitted, they continue using the The ones they have received as we get these ones to. So those principals are just trying to be mischievous. Hakuna mtu amekuwa auctioned. In any case, how do you start getting auctioned when you have not even bought the food which the kids are going to take? That's a lie. Just like this one, they were saying that I was going to harass a teacher there. I didn't harass anybody. We are telling to do the right thing. Day school, head teachers should know day schools, they are free. They should not ask any child anything for that child to aende kusoma. And in any case, hata hii mtoto ameenda huku already 22,000 imetumwa kwake. Why do you want to chase away a child for because of 6,000? Already umepata 22 yake iko huko naye. Unajua kila mwalimu day school, secondary schools, they get 22,000 per child. So if the child wametuma hata nusu ya hiyo, because they said they have sent 50, half of that, that's 10,000. Kwani mtoto ataingia mara ya kwanza na akule hiyo 10,000 yote? Waende wangoje bwana, wasituletee siasa sisi. President amesema very clear, we must follow the instruction of the president. And I'm happy president amesema kama mimi nilikuwa nimesema hapa, meaning ile kitu nilikuwa nimeona hata yeye alikuwa ameona hivyo. So wacha walimu wasituletee siasa hapa.
Mheshimiwa, swali tu moja. Kuna wasiwasi kubwa sana kwa ground kuhusiana iwapo Gachagua atatembea Nakuru. Kuna any assurance?
Kwa nini asitembee? Let me tell you, my friends, kukataza mtu asitembee cannot make you win against him. Sasa, how many times have we seen people here talking a lot of rubbish in Nakuru Town West? I've never barred them from talking and I've been winning. Sasa, Rigathi Gachagua akikuja hapa, wacha akuje, kwa nini asikuje? Let him come. And in fact, I was telling the people, nilikuwa nimeambia ile coordinator yake Saida alinipigia akasema tumesikia Rigathi Gachagua akikuja, nikamwambia hakuna kitu kama hiyo. Even if he comes here and calls me aniambie, "Mheshimiwa, uko wapi?" Nimwambie niko kwa nyumba. I will invite him to come and take tea in my house. What is the problem? He can come and take coffee ndiye aingie afanye kazi yake. Akimaliza akuje nimbuyie lunch aenda. Kila mtu akikuja hapa atakuwa anafanya hivyo. Because we must have some freedom of speech, as the constitution said. Freedom of speech, of worship, of even doing anything. Hatuwezi kusema ati Riggy G hawezi, but Riggy G kama hii watu yake nilikuwa naona wanaongea maneno mingi, eh? Wanaanza kusema sijui Susan Kihika. Susan Kihika anatokea wapi? This thing happened in Othaya. Kwani Susan Kihika ni governor ya Nyeri? Why are they talking about her anyway? In that speech, what you are DCP, those are the people who can now make watu waanze kufikiria otherwise, waanze kuleta shida hapa. Because I could see them talking about Susan Kihika. What did Susan Kihika alikuwa Othaya? Why are they talking about her? You know, that is being, I don't know, I don't want to use a bad word, but it is not fair. Mtu anaanza kusema, anasema ati Susan yu anakuja hapa. Ni wakati gani Susan amesema Riggy G asikuja hapa? Ama mmeona amesema? Ajui kama anakuja 26, hata mimi sijui. Why are you talking about Susan Kihika na tarehe yenu ya 26? Let's not, tusianze kupayuka kusema ile vitu atafanya watu wengine waanze kuuliza maswali ni kwa nini. Don't forget that Susan Kihika ako na wafuasi yake pia, ako na wafuasi. So when you started daring that mnataka atutakuja tunaona unafanya nini na yeye hajasema, Susan has not banned anybody from coming to Nakuru. Why are they talking about her? Mtu unatueleza unasema ile vitu unaenda unalala unaota unaamuka unaanza kuongea. Let's not do those things. Riggy G will be allowed to come to Nakuru, akuja atembee vile anataka. Lakini kuanza kusema ati Susan tutaonana na wewe, mtaonana kama Susan amefanya nini. Some of us, we are supporters of Susan Kihika. So when we hear you unaanza kuthreaten here, we ask you why. And in any case, Susan is our governor. We cannot want our governor to be marined by a few people who want to talk there and waonekane. You know, in Kenya the problem which we have ni wale watu wanaenda wanaongea kama wale nilikuwa naona ya DCP wanaongea maneno mingi, alafu wanatumia watu yao wanawaambia sisi hapa tumekaa kabisa. That is not the way to go. Kama watu wanakuja hapa, sisi tutakaa, yeye akuja atembee. Susan Kihika hakuna kitu amefanya. I really feel bad when you find somebody analeta jina ya mtu kutoka nowhere. This person yako na watoto, hii mtu wako na wafuasi, hii mtu wako na nini, yako na familia yake, alafu unaanza kumpaka matope kusema vitu zingine zile hajasema. Let's stop that nonsense and do what you are DCP. Sisi tunasema waje wakuja watembea, hakuna mtu anawauliza. And that one I can bet, I can even tell you for free That Susan has nothing to do with Riggy G coming here. Hawezi kusema Riggy G asikuja hapa kutembea.
Ya mwisho mheshimiwa, kuhusiana na chama yenu ya Jubilee, kuna vile mmejiandaa kidogo, sababu naona pia chama zingine wameweza kujiandaa.
Sasa tumejiandaa sana bwana. Sio uliona juzi tulikuwa na NEC. Unajua mimi nakaa NEC because I'm the National Assembly Whip. So I have that privilege of sitting at NEC. Sisi juzi tumekuwa na NEC meeting. It was chaired by Uhuru Muigai Kenyatta, and in attendance was our running mate, presidential candidate Honorable Fred Matiang'i. Ile kitu tumekubaliana maneno ya matusi, hiyo tumesema hatutaki. Na sisi tumejiandaa, tunaendelea kueleza watu. Unajua kura ni kueleza watu unaenda kufanya nini. Sisi tunaeleza watu vile tunaenda kufanya kazi. Na hii kazi tunaenda kufanya ni hiyo unaona mnafanya hapa ya bursary. Ni kuongea na watu. We are going to open our offices here. Already we have one office in Milimani and we are going to open another one in 58 Naka. And the two offices will match. I go to those people who have opened offices. We are going to talk. Even the deputy party leader, Matiang'i, is aware that tutaita watu tukuje tuongee so that we can have one office ya county. We are recruiting members, we are recruiting aspirants, and we will field candidates in all the 290 constituencies and the 47 counties we are going to fill for the time being. That's what we are saying. But as united opposition, we will urge, once we are going to meet, we are going to urge the party leaders that we do zoning so that in Nakuru Town West or Nakuru Town East or whatever place, we cannot field two candidates from united opposition. We will only field one candidate, who the most popular candidate who represent united opposition. And that is what the president is saying. But as a party, we can't tell our members that we are not fielding candidates. We tell them we are fielding all the candidates. Then once we sit and agree, we will be guided by our principles. So far, our principal, Honorable Uhuru Muigai Kenyatta, he has given us instructions that we open offices everywhere. We have a new chairman, Honorable Kemosi, Vincent Kemosi, who took over from Torome. We have Ole Kenta, who took over from Kioni. And we are going to impress everybody, everyone. Hakuna mtu anaenda kusema ati kwa sababu mimi najua so and so, nataka nipewe ticket ndiye niende kusimama, kwa sababu hata ukinijua nikupee ticket, it will not help you because if you are not popular on the ground, you will go home. So people will compete, people will compete. Even in Nakuru Town West, we have candidates who are vying for the seat of an MP. I will be there to battle them out with them kwa maneno ya nomination so that nipate ticket just like anybody else. I will be there battling the. So I'm inviting those people wanataka kusimama kiti ya Nakuru Town West on Jubilee ticket. Nawaambia karibu sana. Wakuje tukutane, nikiwashinda, wakinishinda tutaendelea kukaa hivyo. Unajua watu wengine wanafikiria atusimama kura ni chama, si chama, ni umaarufu yako ile uko nayo kwa ground. Na hata siku nyingine nikaambia watu, unajua wakati ya kura huwezi kuja hapa, for example, huko kuja usimame hapo useme unataka kiti ya West Nakuru Town West na watu wakuangalie, watakutandika tu. Si ati ukitandikwa usiseme ni Arama amekutandika, ni raia, because they also know that I've done a lot of things. So ukikuja hapo aanze kukangana ati unataka Jubilee, anakuambia wewe ni nani, umetoka wapi, utatandikwa hapo. Wakati ya kura kutandikwa inakubalika. So as you are coming Nakuru Town West, ujua kutandikana iko. Ukuje tu ukitayarisha, ukuje kutandikwa. Asante.